Asante Baba, asante Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na uwezo, unayetosha na unayeweza. Asante kwa ajili ya semina. Libarikiwe jina lako milele. Haleluya. Kichwa cha somo ni kama kinavyoonekana, Power of Adullam, nguvu ya Adulam. Nguvu ya Adulam. Adulam is not a person. Adulam sio mtu. Adulam sio kiumbe. Adulam ni jina la pango la kale ambako Daudi alikimbilia huko. Baada ya kutoka Gathi, Daudi akakimbilia ndani ya pango linaitwa Adulam ili aweze kujikomboa, ili aweze kusikiliza sauti ya Mungu itamwambia nini afanye baada ya kutoka Gathi. Samueli sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa kwanza, Biblia inazungumza, basi Daudi akaondoka huko. Wapi? Huko wapi? Gathi, akakimbilia pango la Adulam. Na baada ya kukimbilia huko, ndugu zake wakasikia habari, na watu wa mbali ya nyumba ya baba yake wakasikia habari, wakamfuata huko. Nao wakaenda wakakaa huko pamoja na watu wengine wenye madeni, people with distress, watu ambao walikuwa na madeni, watu waliokuwa na shida, watu waliokuwa na adha, watu waliokuwa wamekata tamaa, wakamfuata Daudi ndani ya pango la Adulam. Kwa hiyo neno Adulam limetokea mara nyingi sana kwenye Biblia, lakini target yetu ni Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Adulam maana yake testimony, ushuhuda wao. Maana ya kwanza ya Adulam maana yake ushuhuda wao. Maana ya pili ya Adulam maana yake utukufu wa Israeli utakapokaa. Utukufu wa Israeli utakapokaa, sawasawa na kitabu cha Mika sura ya kwanza mstari wa 15. Maana ya tatu ya Adulam maana yake refugee, makimbilio, sehemu pa maficho, sehemu ambako watu wanaweza wakakimbilia au mtu anaweza akakimbilia, sawasawa na kitabu cha Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini Adulam ni jina la pango la kale ambako Daudi alikimbilia. Nao sitafundisha somo hili kimwili sana, lakini nitalifundisha katika hali ya mafunuo ili watu waelewe na wajue what am I talking about. Jesus Christ, Yesu Kristo anazungumza mahali fulani, anasema hivi, maneno niwaambiayo ni uzima tena ni roho, yani ni roho tena ni uzima. Maana yake ni kwamba my words, maneno yangu yamejaa nguvu, lakini vile vile yamejaa uzima. Kwa nini nguvu? Kwa sababu roho ina represent. Roho ina ofisi inayoitwa uweza. Roho ina ofisi inayoitwa uweza. Roho ina ofisi inayoitwa uweza. Na maneno haya niwaambiayo ni uzima. Kwa nini uzima? Kwa sababu hakuna kilichofanyika pasipo mimi neno. Hili neno ninalowaambia ni uzima. Kwa hiyo hayuko ambaye anaweza akaishi bila neno hili. Kwa hiyo nitakachokizungumza, nitazungumza habari ya mafunuo, habari ya revelation. What do we get? Nini tunapata tunaposoma Adulam, tunapozungumza Adulam? Kuna nguvu gani ndani ya Adulam? The power of Adulam, nguvu ya Adulam. Adulam maana yake, general overview, general meaning, overall meaning. Adulam maana yake Ni eneo au sehemu ya mabadiliko, sehemu ya kubadilika kwa wote wakimbiliao na wakaao mpaka watakapobadilishwa na kufanana na sura ya kusudi waliloitiwa. Kila mwanadamu chini ya jua kuna kusudi ambalo ameitiwa, kuna kusudi ambalo kwa hilo anatakiwa aishi, kuna kusudi ambalo kwa hilo anatakiwa atembee, kuna kusudi ambalo kwa hilo Mungu alimleta duniani. The Bible says, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema hivi: naam, palikuweko na mtu aliyetumwa kutoka mbinguni aje aishuhudie ile nuru, lakini yeye mwenyewe hakuwa ile nuru. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyu mtu alitumwa kutoka mbinguni, kusudi lililomweka duniani ni kuishuhudia ile nuru. Na Yesu anasema twashuhudia lile tuliloliona na twanena lile tulilolisikia. Maana yake huyu mtu anayezungumza haya, anayeshuhudia habari za ile nuru, maana yake ameziona, maana yake ana uhakika. Kwa hiyo kusudi lake lilikuwa ni kutimiza, kuelewa na kuwaelewesha watu juu ya lile atakaloliona na aliloliona hapo kwanza. Kusudi ni mtu kabisa aliyevaa mwili, ni mtu kabisa aliyevaa mwili, lakini ametumwa kutoka mbinguni, ameshushwa kutoka mbinguni, ametumwa kutoka juu ili aishuhudie ile nuru. Hawa wote, kuna mahali katika Wagalatia Paulo anazungumza, anasema, ndugu zangu, je, kati yenu kuna mtu ambaye hakuishuhudia ile nuru, ambaye hakumuona Kristo? Maana yake nini? Maana yake wote mna jukumu lile lile. What you have to do, wote mna jukumu lile lile la kuishuhudia nuru ambayo Kristo aliileta, Kristo aliileta, Kristo aliileta. Kwa hiyo kuna watu ambao wametumwa kutoka kwa Mungu, na kama sio watu baadhi yao, basi ni wanadamu wote wametumwa kutoka kwa Mungu ili wafanye shughuli maalum kwa majira maalum na nyakati maalum, ili kwa hizo nyakati na hayo majira watu wabadilike, ulimwengu ubadilishwe. Kwa kuimba kwao watu wamjue Mungu, kwa kuimba kwao watu wabadilishwe tabia zao, kwa kuimba kwao watu watiwe moyo, kwa kuimba kwao watu hawa wainuliwe. Kila atakayesikia sauti ya kuimba kwao abarikiwe na ainuliwe, apate nafasi ya kusonga mbele zaidi. Kwa kupreach kwao, kwa kuhubiri kwao, watu wajengwe, mwili wa Kristo ujengwe, mwili wa Kristo ujengwe, ufanywe upya, utengenezwe, mwili wa Kristo utengenezwe kwa mfumo ambao Kristo anautaka. Kwa kuhubiri kwao, maarifa yatapikwe kutoka vilindi vya ndani vya mioyo yao, vilindi vya ndani vya mioyo yao, vya roho zao, nafsi zao zitapike kile kitu ambacho kimejaa ndani ya mioyo yao. Kwa kuhubiri kwao watu wapone, kwa kuhubiri kwao watu watengenezwe, kwa kuhubiri kwao watu wafanywe upya. Kuna watu waliotumwa kutoka mbinguni, kuna watu waliotumwa, lakini wao si watu au wao si mtu, ila hawa watu ni taasisi, a organization, ni watu, taasisi inayotembea. Lakini hawa watu hawawezi kujua, hawawezi kuelewa mpaka wafahamu nguvu iliyoko ndani ya hichi kitu ninachoenda kukizungumza. There is power. There is power in the place called Adulam. Kuna nguvu ndani ya eneo linaitwa Adulam. Ndugu wote wa Daudi walimfuata.
Daudi baada ya kusikia Daudi amekimbilia Adulam. Swali ni kwamba kwa nini wasimfuate alipokuwa Gathi? Kwa nini wasimfuate alipokuwa sehemu zingine, lakini wakamfuata alipokimbilia katika pango la Adulam? Adulam ni sehemu ambayo watu hubadilishwa maisha yao, hutengenezwa ndani ya maisha yao, hupata matibabu kutoka ndani ya hilo eneo. Kama nilivyozungumza, ni eneo la sehemu la mabadilisho, la mabadiliko, la watu wanapotakiwa kukimbilia ili wapate msaada. We know and we understand that there is God the Father, there is God the Son. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu, ambaye kwa hao tunaishi na kwa hao tunakwenda, kwa hao tunapumua na kwa hao tunatembea. Lakini pamoja na hayo, there are principles and laws to access them. Kuna sheria na kanuni ili tuweze kuwapata au tuonane nao, tuwajue, tuwafahamu, tuwaelewe kwa upana na kwa nguvu, tutambue uelewa kwa upana zaidi wao wanaopaleti kwa namna gani na wanataka tutembee kwa kiwango gani. We have to understand the workings and the working of God. We have to understand the obligation. Tunatakiwa tuelewe mtembeo na kazi za Mungu. Tunatakiwa tuelewe kazi za Mungu alizotuitia na anazotaka kuzifanya kwenye kizazi tulichopo. Kizazi tulichopo si kizazi kilichopita. Kizazi tulichopo is a new generation with a new perception. Ni kizazi ambacho ni kizazi kipya ambacho kina mawazo mapya, kina uelewa mpya, kizazi ambacho uelewa wao, akili zao zinaongezeka every day. So we need to understand, because Daniel anazungumza, Daniel anasema na basi siku hizo kutakuwa na ongezeko la maarifa. What does it mean? Hayo maarifa yatakayoongezeka, manake wako watu watapotea katika hayo maarifa ya kibinadamu, na kuna watu watakaoongezeka katika hayo maarifa. Manake nini? Manake the more we go, the more devil is investing in knowledge and understanding. Zaidi tunavyozidi kwenda na kadri kizazi kinavyozidi kwenda, ndivyo shetani anazidi kuongeza nguvu ya ufahamu, nguvu ya maarifa ambayo itateka kanisa, itateka Wakristo, itateka kila mmoja. Na kila mtu akaona everything is easy, everything is simple, everything is simple, everything is easy. But I want to tell you today, irresponsible people are those who seizes things easy. Watu wasiowajibika ni wale ambao wanaona kila kitu ni rahisi, watu ambao wanaona kila kitu kinawezekana without price, bila gharama kinawezekana, bila gharama kinawezekana. Let me tell you this, mwanadamu yoyote chini ya jua, mwanadamu yoyote chini ya jua anatakiwa aelewe kitu kisicho na gharama matunzo yake ni madogo. Kitu chenye gharama matunzo yake ni makubwa. Kwa nini? Kwa sababu thamani ya kitu chenye gharama ya juu na thamani ya kitu chenye gharama ya chini vinatofautiana matunzo na vinatofautiana. Why? Because their values, their values, their values, their values, uthamani wake unatofautiana. Vivyo hivyo, mtu yoyote anayepata kitu pricelessness, mtu yoyote anayepata kitu bila gharama, he or she must understand kwamba huyu mtu hichi kitu atakipoteza kwa wakati wowote. Adulam is a place of transformation. Adulam ni sehemu ya mabadiliko.
Adulam ni sehemu ya mabadiliko. Adulam ni sehemu ya kufananishwa na kusudi unaloliendea. Adulam ni sehemu ya makusanyo, ni sehemu ambayo unatakiwa kukusanya. If is anointing, you have to gather it there. You have to stay there to have anointing. If kama ni upako, unatakiwa ukae pale mpaka upako utakapokuja. Kama ni maarifa, unatakiwa ukae pale mpaka maarifa atakapokuja. Kama ni kusudi, lazima ukae pale mpaka kusudi utakapolielewa. Kama ni shida, ni mpaka ukae pale ili shida zikatike. Kama ni majibu huna, ni lazima ukae pale mpaka utakaposikia sauti ya Mungu. Today people are very fasty. People are very fasty. The spirit that quickeneth. Kuna roho inayoharakisha mambo, roho ambayo inaharakisha mambo ndani ya vijana, ndani ya wazee, ndani ya wote. Kuna roho inayoharakisha mambo, kuna roho ambayo inaharakisha mambo. Roho inayoharakisha mambo siku zote iko pale ili iharibu mfumo wa utendaji kazi wa kusudi, ile sura halisi ambayo Mungu aliye hai aliiweka ili huyu mtu atembee kwayo. Roho ya kuharakisha mambo, roho ya kuharakisha mambo ndiyo ambayo inaharibu ile sura ya kusudi. The Bible says, Yesu akawaambia, naam, aulaye mwili wangu na anywaye damu yangu, huyu ana uzima. Naam, wanafunzi wengi wakamwacha kwa sababu ya kusema neno hilo. Baadaye Yesu akamuuliza Petro, na nyinyi mwataka kuondoka kwangu? Petro akasema, twende kwa nani na kwako kuna maneno ya uzima. Baadaye Yesu akazungumza akasema, aha, the spirit that quickeneth, kuna roho inayoharakisha mambo ndani ya kanisa, ndani ya kila sehemu. Kuna roho inayoharakisha mambo. Everything you want to get it fast without price, without paying price back. You don't pay price and you expect to get more. You have to understand, kuna nyakati kila mwanadamu anatakiwa akae chini ili ajenge msingi. Ni nani ajengae nyumba bila kukaa chini na kutafakari gharama ya kuinua hiyo nyumba? Ni nani aanzishaye biashara bila kuangalia mtaji na namna gani ya kuupata ili aweze kutengeneza biashara yenye msingi? Ni nani awezaye kutembea kwenye mfumo wa kimbingu bila kulipa gharama na kuelewa gharama za ulipaji ili uweze kutembea kwenye mfumo wa kimbingu? Kutoka sura ya 15 mstari wa 13, the Bible says, wewe kwa rehema zako, wewe kwa rehema zako, wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Manake nini? Manake ni hivi, if you want to be and if you want to dwell where God is dwelling, kama unahitaji kukaa mahali ambako Mungu anakaa, ni lazima, is a must, is a must to understand the power of God. Kwa nini? Kwa sababu uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Manake uwezo wa Mungu ndio uelekezao, ndio uelekezao. The target to be there where God is, we must have the anointing of God to direct us where God is dwelling. Ili tuweze kufika mahali Mungu anaishi, ni lazima tupate uwezo wa Kristo ambao kwa huo tutatembea ili tuweze kufika mahali pale ambako Mungu aliye hai amekusudia tufike. Yako makao yake matakatifu Mungu, yako hayo makao. Musa aliyafahamu hayo makao. Moses, he knew them. Musa aliyafahamu makao ya Mungu. Musa aliyafahamu makao ya Mungu. The Bible says, Kutoka 22:22, the Bible says, and Moses stepped Into the total darkness where God was. Manake nini? Manake Musa alienda mahali ambako Mungu aliye hai alikuweko. Mungu alipokaa, Musa alienda hapo. Musa alienda hapo. Wakati Israeli wengine hawakuelewa the majesty and the walking of God, Moses knew it and then he stepped there, akaenda pale mahali ambako Mungu yuko. And today we need these people. Tunahitaji hawa watu na tunahitaji kufika kwenye ulimwengu ambao tunaweza kustep mahali ambako Mungu yuko, mahali ambako Mungu yuko. Moses, he knew this. Moses alifahamu ya kwamba Mungu aliye hai anaishi pale, and then he accessed him, na yeye akamtafuta pale alipo. Why? Because he knew, alijua mahali ambako Mungu aliye hai yuko, sio kwa sababu alikuwa na deserve, no, sio kwa sababu anaelewa, no, but it's because of the mercy of God, ni kwa sababu ya rehema za Mungu. That's why anasema wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Manake kila aliyekombolewa huongozwa kwa rehema, sio kwa sababu ni mwenye haki, no. Na hata kwenye makao ya Mungu we need the mercy of God and power of God. When we are talking about power of God, tunapozungumza uwezo wa Mungu, tunazungumzia kitu kinaitwa Holy Spirit. Tunazungumzia Roho Mtakatifu ambaye ndani yake anatuelekeza tuende wapi ili Mungu tukutane naye hapo. Moses alifahamu haya, and that's why Moses hakuweko wakati wa agano, wakati wa kitabu cha Mwanzo, kipindi cha Ibrahim, Moses hakuwako. Adamu alipoumbwa, Moses hakuwako. Hawa alipokosea, Moses hakuwako. Nuhu alipotengeneza safina kwa miaka mingi, Moses hakuwako huko. Lakini Moses, he wrote the book of Genesis. Moses ameandika kitabu cha agano, cha kitabu cha Mwanzo. Why? Kwa sababu he knew where God is dwelling. So God is starting to talk to him. Anaanza kuongea naye, anaanza kuzungumza naye, anaanza kumpa siri ambazo Moses alitakiwa kuzijua. And until today tunatumia zile siri ambazo Moses alizipata. Ndivyo hivyo, kuna kizazi ambacho kinakuja mbele yetu na kizazi kilichoko kinahitaji kujua siri ambazo tunazo leo, zinahitaji kujua siri ambazo Mungu anahitaji kudrop into us. Why? Because we are not human only, but we are organization too. Sio wanadamu tu, lakini vile vile ni taasisi ambazo Mungu ametuleta duniani ili kwa hizo tutembee, kwa hizo twende, kwa hizo tumiliki, kwa hizo tubadilishe mazingira na tutengeneze mazingira yake ambayo yeye binafsi ana picha nayo ndani ya ufahamu. So Moses alifahamu, Moses alijua ya kwamba okay, God is dwelling there. Mungu anaishi pale, Mungu amefanya makazi pale. So now I will go there. I will go there. Now, ili uweze kumaccess Mungu, hatumuaccess Mungu katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa damu na nyama. We are accessing God in the realm of spirit. Tunamuaccess Mungu katika ulimwengu wa roho, manake ulimwengu wa roho ndiko huko Mungu tunamkuta. Why? Because God is a spirit. But most of the people, we can preach this, tunaweza tukahubiri hili lakini hatuishi hili, hatutembei katika hili. We can preach about fasting but we don't fast. We can preach about reading the scriptures but we don't read them. We can preach everything but we don't do so. We can say God can heal, but ourselves we know the truth inside us that God himself doesn't manifest through us. Tunaweza tukahubiri na tukasema Mungu anaweza kuponya, lakini God, sisi wenyewe tunajifahamu ndani yetu ya kwamba Mungu aliye hai hafanyi kazi pamoja nasi. Tunaweza tukahubiri habari za kufunga lakini tusifunge. Tunaweza tukahubiri habari za kusoma neno lakini tusihubiri. Tunaweza tukawa wasemaji sana lakini sio watendaji sana. Let me tell you this, sir and ma. Let me tell you this, sir and ma. You have to understand in the realm of the spirit, the